Niambie basi. Tatizo ni nini? Labda naweza nikakusaidia hata kwa mawazo. Eh?
Douglas, ina maana huwezi kunielewa. Nimekwambia kwamba nipo sawa. Hakuna tatizo lolote kwenye mwili wangu. Niko sawa dada.
Afu Yakobo, napoangalia macho yako naona kama una matatizo. Niambie tu basi.
Nimekwambia niko sawa Douglas, ina maana huwezi kunielewa. Niko sawa, sina matatizo.
Afu Yakobo, mimi sipendi unavyoniita dada. Kila saa unaniita dada, dada, dada. Mimi sipendi kabisa. Tena naomba leo hiyo mwanzo na mwisho kuniita dada. Sawa. Mimi nakupenda Yakobo. Nakupenda sana. Nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Yakobo.
Douglas, hivi wewe umechanganyikiwa au?
Kwani mimi na kasoro gani Yakobo?
Hey. Hivi unajua ni jinsi gani mimi nakuheshimu wewe? Uelewe kwamba mimi na wewe tuna uhusiano gani? Ni maana Douglas umetoka kwenu. Umekuja hapa kuja kuniambia wewe unanipenda mimi.
Ndio.
Wewe uko nje ya akili yako au?
Tambua kabisa huu ni upendo.
Sikiliza. Kama ninavyokuita dada na kulinganisha na dada yangu. Usije kuniletea mapicha picha mengine ambayo yapo nje kabisa mstari huu. Acha kunifanya mimi niache kabisa kuchukulia line ya maisha yetu mimi na wewe. Nakuita dada. Leo unakuja kuniambia kitu ambacho mimi sikielewi. Unakuja kuniambia wewe unanipenda mimi, kwamba wewe dada Grace unipende mimi.
Tambua hizo zote ni hisia.
Hisia?
Tambua ni upendo Yakobo.
Nisikilize nikwambie. Douglas, naomba ujiheshimu sana. Ninavyokuheshimu, endelea kuichukulia heshima yangu na endelea kuhifadhi heshima yako hivyo. Umenisikia vizuri? Yaani kila siku nakuona na dada yangu, unafika hapo nyumbani na kuita dada. Alafu unakuja kuniambia kwamba unanipenda. Yaani wow. Jesus Christ. Hiyo ni mwanzo na mwisho kabisa kuniambia hili swala. Unajua kabisa mimi napendana na nani, alafu leo unakuja kuniambia maneno kama haya. Unachanganyikiwa. Yeye akili yako inafanya kazi kabisa. Ha? Inafanya kazi vizuri. Siwezi mkubwa wangu. Ukirudia mimi na kitu sana. Vibaya mno nakwambia. Jesus Christ.
Yakobo.
Koma wewe.
Eh? Niambie.
Nikwambie nini sasa?
Ah, imekuwa tena.
Hivi unajua kilichotokea kwa kaka yako Esther?
Sasa mimi najuaje na kati umeenda mwenyewe?
Esther, hivi unajua mimi nimezalilika kwa kaka yako? Kaka yako amenizalilisha mimi, amenishusha heshima yangu Esther.
Sasa unataka kumaanisha umefeli, si ndio?
Alafu mimi naona hii kazi siwezi.
Kumbe unaenda sasa. Grace! Ah, yaani kakangu mpuzi huyu.
Sasa nimefeli tena hivi yani. Ah. Ash. Huyu mpuuzi huyu.
Mama Ismail,
Ndio mume wangu.
hebu niambie. Hivi ilikuwaje Hajira akachukua uamuzi wa kuanzisha mahusiano na kijana wa Kikristo? Tena bahati mbaya kijana ambaye anatoka katika familia ambayo sisi tuna uhasama nayo, uhasama mkubwa hasa. Mke wangu, au wewe unajua kinachoendelea?
Ba Ismail, mimi nafahamu nini? Eh? Mimi nafahamu nini? Naweza nikamwambia Hajira aende akafanye mahusiano na mtoto wa Kikristo. Eh? Inaanzaje kwani? Hajira mwanangu sio bure, atakuwa amerogwa kwa kweli.
Wala sio kurogwa. Hivi wale makafiri wana dua gani za kutushika sisi? Wanaweza kufanya kitu gani sisi kikatudhuru? Mke wangu, nilishawahi kukuambia, unajua kulea mtoto wa kike ni mtihani mkubwa sana. Yaani ni bora uwe na shamba kubwa, utalima mazao humo, utaenda kuuza, utapata pesa. Mtoto wa kike ni mtihani. Nilishamuweka chini mara kadhaa. Nimemwambia yeye kwani hajui? Yeye hajui uhasama uliopo baina yetu, baina ya hizi familia mbili.
Mwanangu Hajira sijui amekumbwa na kitu gani kwa kweli. Na kama atakuwa amefanya hivyo kweli jamani, yaani mimi atakuwa amenivua nguo kabisa. Yaani mimi sijui msikitini nitasemaje. Yaani sasa amechukua ile juba langu ile anaanza kunipaka mavi kwa kweli. Mwanangu sijui amekumbwa na pepo gani jamani.
Tena ujue mimi nakaga hivi na naangalia tabia za huyu mtoto. Hivi mpaka anakuwa hivi, ana matatizo gani kiasi kwamba anakuwa nakushakia wewe?
Odi.
Kwa kweli mimi nina mashaka sana na wewe. Kwa sababu wewe ndio unaikaa naye muda mwingi.
Odi.
Ndio unaguna nini? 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 Eh?
Shikamoni wazee.
Maraba.
Kijana, nikusaidieni?
Samahani baba. Mimi hapa natokea nyumbani. Nilikuwa namuulizia Hajira kama yupo.
Ah, sawa. Ngoja nikuitie wewe mpenzi wako.
Basmaili!
Mkubwa. Chanzi mkubwa wewe. Mjinga mkubwa. Wewe mtoto wewe. Wewe kijana wewe. Mke wangu, nini? Unataka kusema nini? Huyu mshenzi anaonyesha ujasiri. Anakuja kwenye nyumba yangu mimi. Bado ananiingilia kwa mtoto wangu. Anataka kuonyesha kwamba yani ni Shabani. Subiri. Huyu mtoto anijui. Kenge. Wewe. Ingia ndani wewe naye unafanya unakaa nje unafanya.
Yaani ndugu yangu, kwa hiyo hiyo ndio sababu ya wewe mpaka sasa hivi hutaki hata kuja kunitembelea nyumbani.
Yaani kikweli nimekaa nimejifikiria sana. Kitendo cha Yakobo kunifanyia vile, kunidhalilisha mimi. Hivi unajua mpaka sasa najifikiriaje? Mimi nampenda Yakobo.
Eh? Hilo nalo neno. Kwa hiyo unataka kumaanisha yani ndio umemfall love kweli? Sio kama vile tulikuwa tuna act mimi na wewe.
Yaani hiyo ni kweli kabisa. Yaani sasa namsikia hadi kwenye moyo wangu.
Mungu wangu.
Moto bendi. Unafanyaje?
Hapo sasa ndio tutapambana.
Haki ya Mungu, pambana tu mwenyewe. Maana hapo mimi siwezi tena nikahusika. Kwa hilo swala siwezi nikahusika. Kwa hiyo itabidi upambane mwenyewe kwa hilo. Haya mimi sihusiki. Ya kwangu ilifeli, hayo ni ya kwako mama. Usinihusishi.
Sawa.
Ndio hivyo.
Sawa Esther. Mimi nashukuru kuja kunitembelea tena. Esther mwenyewe huyo.
Usinajua tena.
Kamekumisi wewe yale madadi yako ni.
Usinajua tena. Korofi.
Eti. Haya bwana.
Vipi? Mbona utulii unabadilisha kila staili jamani?
Bwana, mimi nimechoka, niache
Nikuache nini sasa?
na mawazo yangu.
Una mawazo gani? Si uniambie basi hata nikushauri. Hautaki. Haki ya Mungu. Kona wewe leo una mawazo mwenyewe.
Mimi namwaza mzee mwenzangu hapa.
Toba. Leo imekuwa unamwaza mzee mwenzako. Hongera yako mama. Endelea kuwaza shoga yangu. Hayo mawazo tuwezi kushare. Haya. Moyo, unamwaza mzee mwenzako.
Jamani Aisha, umeniacha mkiwa mwenzio.
Karibu ndugu. Umefika tu na kuanza kumshushua mwenzio. Huko tokako kwema?
Haya mwaya, nisamehe.
Hayo ndio maneno Mai. Nishakusamehe. Vipi hapa lakini?
Asante. Kwa kweli hapa kama unavyotuona shosti, hatujambo.
Hapa kwema shosti. Labda tukuulize wewe huko utokako ni salama? Tukuulize na habari ya shemeji anaendeleaje? Maana tangu siku zile tulivyoonana tujaonana tena.
Yaani kilichonikuta huko shosti zangu sio hata ya kuhadithia. Maana nilitafuta hadi njia ya kutokea.
Shoga, unavyoongea hivyo kama nakuona vile unavyopambana na mama mkwe.
Haswa.
Yaani hadi nakuonea huruma aje.
Pole sana Mai.
Nishapoa.
Maana mimi mambo ya mama mkwe haya jamani.
Wewe hapa si umetaka kusema unamuwaza mzee mwenzio tena, mambo ya mama mkwe yanakujaje hapa?
Aisha umeanza.
Nimeanza nini nakwambia ukweli? Hey.
Mwaya shosti, wala hata usiwaze. Si wenzio tupo tutakufariji.
Sawa, nitashukuru sana shosti zangu.
Sema wewe unapenda kujifungia fungia ndani kama muhindi.
Yaani Flora unachekeshaga jamani. Kwa sasa hivi Haji anaisha kwa mwingi.
Mke wangu, sasa hapa mimi nafikiria nina wazo la natakiwa tununue shamba lingine.
Hilo ni jambo la msingi.
Lakini sasa mbona umeanza kuguna?
Kwa hiyo hela umeitoa wapi?
Hela? Hebu unaniuliza mimi mwanaume tu hapa hela nimetoa.
Au ndio hela za msikitini hizo umeanza kuchukua chukua?
Waumini. Jamani, pesa za msikiti ni pesa ambazo zipo katika utaratibu maalum. Na ili zitumike pesa za msikitini, sawa, tumeandaa utaratibu wa mapato na matumizi. Hivyo basi, usitoshe mimi ni mwanaume, hivi hujui kama mimi ni mwanaume na nina miradi yangu binafsi. Sasa swala la pesa tena unaniuliza nazitoa wapi mke wangu? Nimehangaika huku na kule, nimehakikisha naongeza kitega uchumi kipya. Pesa hizi ni pesa zangu mwenyewe mke wangu. Sawa? Kwa hiyo hivi una mpango tununue shamba wapi? Kwa maana mimi nilikuwa nafikiria tu Kabogo.
Siko na mto kule.
Sasa shida ni
Mimi hata siwezi kwenda. Kama kule nasikia kuna kaleka mtubu, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Mbona unaimba? Mimi hata siwezi.
mke wangu, woga hujaacha tu.
Mimi hata siwezi kwa kweli kwenda shamba huko kwa kweli. Do.
Unajua vipe vina faida sana mke wangu. Kwa hiyo
Mume wangu, tuko naongelea habari za mashamba. Wakati na kipe tena.
yaani huko ishachanganyikiwa kabisa kwamba najua hapa tunazungumzia masuala ya uvuvi, kumbe ni masuala ya kilimo.
Basi Mike. Mbona simu inaita tu upokee?
Sasa unajua simu so muhimu sana mke wangu. Sisi hapa tuna masuala ya vikao, tuna kikao kizito, kwa nikaona tu kwamba niachane nayo kwanza.
Hao ndio wa msikitini washaanza kukuita. Ndio simu hizo.
Hapana, hapana, sio msikiti bwana. Samahani kidogo. Samahani, sawa. Samahani. Halo. Kijana. Bwana. Halo. Halo. Salama kijana wangu, salama. Ni hivi kijana wangu, nilikuwa nipo na mke wangu, ndio maana sikuweza kuongea na nikupokea simu wakati ule. Sasa ni hivi kijana wangu, ni kwamba naombeni mnivumilie sana. Najua nimewasumbua sana, ila nipeni kama siku 4 hivi au 3. Ni sahihi kweli kabisa unachoongea, lakini vijana naombeni mnivumilie. Naombeni mnivumilie.
Mimi kama nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Najua kwamba itakuwa ni ngumu wewe kusikia na kuelewa, lakini ni swala ambalo siwezi kuliacha kukwambia kwa sababu imebidi. Haijalishi itachukulia vipi, haijalishi utalipokea vipi, lakini kivyovyote utakavyopokea itabidi tu ukubaliane na hali. Ajira, najua kwamba mimi na wewe familia zetu hazihusiani kabisa. Familia yangu mimi na wewe ni kama maji na moto. Kwa hiyo nimefanya tathmini kubwa, nikaona kwamba sisi wawili tusiendelee kuwa nguzo ya kuzifanya familia zetu sisi kuendelea kulumbana na kugombana kama hivi. Wewe mwenyewe unajua kwamba familia zetu sisi hazikubaliani na hali ya mimi na wewe kuwa katika mahusiano. Baba yako, mama yako hawanitaki mimi kwa sababu mimi ni Mkristo. Mama yangu na babangu pia hawakuhitaji wewe kwa sababu wewe ni Muislamu. Kwa hiyo nimeona tusiwe nguzo ya kuifanya familia yetu au familia zetu sisi kuendelea kuwa katika malumbano haya. Ajira, nasikitika kukuambia kwamba mimi na wewe leo ni basi.
Yakobo, kama sikusikii vizuri, unasemaje?
Sidhani kama nipo nje kabisa maana maneno yangu. Namaanisha tuachane. Naomba unisamehe.
Yakobo. Yakobo, mimi sipo tayari kuachana na wewe. Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia tuachane. Isitoshe mimi ni mjamzito Yakobo. Unadhani nani atanikubali mimi na hali hii niliyokuwa nayo?